Mungu asema min alladhina qalu amanna biafwahihim wa lam tu'min qulubuhum, wanasema tumeamini kwa vinywa vyao, lakini hazikuamini zile nyoyo zao. Sasa hapa aliposema ya ayyuhalladhina amanu, hapa khitabu yawezekana ni hao wanafiki, lakini wakutubia kwa imani ya dhahiri. Tuko pamoja jamani? Sasa hapa anasema idha tanajaitum, huku si mlikuwa mwazungumza zile faragha zile za madhambi. Sasa wahutubia kwa dhahiria kwamba mkizungumza faragha sasa hapa, fala tatanajau bil ithmi wal udwani, msizungumze faragha ya madhambi na uadui, kama vile kwamba ile najwa walikatazwa mara ya kwanza, mara ya pili wakarejea, Mungu akawakemea katika njia zake za kuwakemea. Sasa hapa anawarejesha tena. Sasa kama mtakuzungumza faragha, zungumzeni faragha ambayo ndani yake haina madhambi. Fala tatanajau bil ithmi wal udwani, msizungumze faragha ya madhambi na faragha ya uadui kama mlikuwa mwafanya huko nyuma. Wa maasiyati rasuli, na kumwasi mtume. Watanajau bilbirri wattaqwa, zungumzeni faragha ya kutenda wema, wattaqwa, na kumcha Mungu. Dhahiri. Wattaqullah, basi mwogopeni Mungu, alladhi, Mungu ambaye, ilaihi, kwa huyo Mungu, tuhsharuna, mtakusanywa. Kwa hiyo mwogopeni Mungu, kwa maana msilete zile faragha za madhambi, rejeni kwa Mungu. Katika upande fulani ihtimali ya kwamba aya hii imeshuka kwa nani? Kwa wanafiki. Dhahiri. Upande mwingine asema ni waumini wa hakika hapa. Hawa ni waumini waliokuwa hakika, ndio iliyoshuka hii aya ya hao waumini. Tutakuja kueleza sawa. Innama najwa, hakika si vingine faragha, bil ithmi, hiyo faragha ya madhambi, wa nahwihi, na mfano wa faragha hizo za madhambi zote, asema mina shaitani, faragha inatokana na shaitani, bighururihi, kwa kule kudanganya kwake. Shaitani kazi yake anakudanganya tu, si ndio hivyo? Hiyo ndio kazi ya shaitani, kukudanganya. Kwa hiyo faragha aghalabu zote zatokana na shaitani, lakini faragha za nini? Za madhambi.